Utajua Haleluya.
Hallelujah. God created you for a great purpose.
Mungu amekuumba kwa kusudi maalum.
And the purpose of God in creating you was for you to take dominion over the earth
Na yeye alikuumba utawale na kumiliki,
and to rule the earth on his behalf.
utawale na kumiliki kwa niaba yake.
In Christocracy, we clearly say and state categorically
Katika Kristokrasia tunasema kwa ujasiri
that the purpose of God in creating us was to govern and to rule the earth for his glory.
kwamba kusudi la Mungu kamili ni wewe utawale na umiliki.
Simple, because Satan interrupted the plan of God.
Sababu tu Ibilisi aliingia kati kuvuruga mpango na utaratibu huo,
That did not stop God's purpose from being fulfilled.
lakini hakimzuii Mungu kuendelea kufanya kile ambacho alikusudia.
That is why God sent his son Jesus Christ
Ndio maana Mungu akamtoa Kristo mwanawe
to make sure he destroys the power of Satan.
ili avunje na kuharibu utendaji wa shetani.
In Genesis chapter number 3,
Utakapoona kwenye Mwanzo sura ya 3,
apart from what God did in chapter 1 and in chapter 2, in chapter 3 of the book of Genesis,
utasoma vitabu vizuri hivyo kuanzia sura ya kwanza, ya pili ya Mwanzo, lakini ya 3 sikiliza
as a result of the collaboration and cooperation of man that God created in his image,
kile ambacho Bwana aliunganisha katika mfano wake kwa pamoja,
Satan took over.
shetani aliteka.
But the Bible says, as God was doing a summary judgment of his own integrity
Lakini Biblia inasema Bwana alipokuwa anaipitisha hukumu na kuangalia mambo na kutathmini
upon Satan himself, and to Adam and to Eve,
kuhusu shetani mwenyewe na kwa Adamu na Hawa na dunia yote kwa ujumla,
and to the earth itself. But there's a key to what makes this so potent and so powerful.
lakini kuna kitu kikubwa katika mambo hayo hapo.
In verse number 15 of Genesis chapter 3,
15 mstari sura ya 3 Mwanzo,
so God looked at the devil, Satan, in the face
Mungu akamwangalia Ibilisi na utendaji wake wote ule,
and said, the seed of this woman shall destroy your head.
akasema mbegu ya mwanamke huyu itaharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the fullness of time, in the fullness of time, appropriate time, according to God's plan, God sent his son
Pardon? Katika wakati mwafaka, samahani, wakati uliokubalika kulingana na mpango wa Mungu, Bwana akatuma mwanawe
to destroy the power of the devil.
kuharibu nguvu na utendaji wa shetani,
I said to destroy the power of the devil.
kuharibu utendaji wa shetani.
So I stand before you this afternoon.
Ninasoma pamoja nanyi mchana wa leo,
The power of Satan has been destroyed.
nguvu za shetani zimeshashindwa.
Come on, lift and say, I carry.
Sema nachukua,
Come on, we can say, I carry the authority of Jesus Christ for the elimination and destruction of the power of Satan in Africa,
nachukua mamlaka ya Yesu Kristo kwa kufuja na kuharibu nguvu za shetani katika bara la Afrika
in my country,
na katika nchi yangu na katika mji wangu na katika familia yangu.
in my city, and my family. So I'm determined,
Nimeamua,
I'm convinced that I've been raised up for this purpose.
nimehakikisha nitainuka kwa wakati kama huu.
Say amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
I am fully persuaded
Mimi nimeshashawishika
that the last move of God for this whole universe
kwamba mtembeleo wa Bwana katika dunia katika nyakati za mwisho
is in the hand of Africa right now.
unaanzia kwenye bara la Afrika, ndugu zangu, hapa hapa.
Let me repeat that.
Nirudie hilo.
The final move of God
Kutembelewa duniani kwa mwisho, kumaliza mambo yote dunia hii kwa utukufu wake Kristo, ni katika mikono ya waumini katika bara la Afrika.
to finalize things for his glory and for his honor is in the hands of believers in Africa.
Mpe Bwana makofi kama unakaa Afrika,
Because the enemy has made a mockery
kwa sababu shetani amedhihaki sana ye mwenyewe,
of himself, thinking that we're nothing
akaonekana kama
but the best is coming out of this country.
Lakini kitu kizuri kitazaliwa kutoka kwenye bara la Afrika.
Say hallelujah.
Sema amina ndugu zangu.
When we speak of Christocracy, we're saying that it's a final move of God in Revelation to accomplish his final plan.
Tunapozungumza kuhusu Kristo, ndio mtembeleo wa Bwana ambao umewekwa kumalizia dunia ambayo tunaiona.
I do want you to understand that I am only a tool in the hand of the Almighty God.
Nataka unielewe vizuri, mimi tu ni kyombo katika mkono wa Bwana.
It's not about me.
Sio tu mimi jamani, tafadhali.
It's not about any person.
Sio mtu yeyote, ni Yesu Kristo na ufalme wake.
It's about Jesus Christ and his kingdom. Shout amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
So we say Christocracy is a revelation of Jesus Christ
Kwa hivyo ninapozungumza mambo ya Kristo, nasema kwamba ni mafunuo kutoka kwa Bwana
to true followers of Jesus.
kwa wale waumini halisi,
To take the world, governed, rule for the glory of God.
kupeleka neno na dunia watawale na kumiliki kwa utukufu wa Mungu Baba.
And so everyone that believes, true believers, become very central to this purpose.
Kwa kila anayeamini, anayeamini kabisa, kwa sababu ya kusudi hilo
That is why you're coming today and started on Monday.
ndio maana umekuja hapa, na kuanzia Jumatatu wengine mlikuwepo.
The Holy Spirit been dropping and teaching.
Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na wewe.
If you grasp it, your life will change.
Utakapokamata vile, maisha yako yataanza kubadilika.
I say your life will change.
Maisha yako yataanza kubadilika.
I say your life will change.
Nasema maisha yako yatabadilika.
Let me say this.
Niseme hivi kidogo.
If you came here with any issues in your life,
Kama umekuja na jambo lolote katika maisha yako,
blindness, physical or spiritual,
kutokuona, kutokuona kiroho au kimwili,
poverty or ignorance,
kutokujua, kutokuwa na ufahamu au
sickness in your physical body,
kuwa na maumivu katika mwili hapa na pale, hata tunapoongea sasa, hata tunapoabudu Bwana, Mungu atakutana na wewe pia.
even as we speak, even as we worship, God will meet you. I said, God will meet you.
Mungu atakutana na wewe pia.
I did not say if you like it or if you believe it.
Sijasema kama unapenda au kama unaamini.
By the supernatural hand of God,
Kwa mkono wa Mungu ambao unapita uwezo, kuna jambo zuri litatendeka kwako wewe waliokuja katika jina la Yesu.
something will happen to you. In the name of Jesus. I like the word that the apostle used. We come here to brain, heart, body, to wash, clean, purge, because the word of God has authority and power to do that.
Amependa neno ambalo limetumika na mtumishi, yani kuja kubadilisha ufahamu na fikra, kukusafisha, na
I say the word of God has a power.
kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuweka hayo yote anayoongea.
Is our Lord Jesus that used the term in the book of John chapter number 6.
Katika Yohana sura ya 6
He was speaking concerning the things which he said to them.
alizungumza vitu ambavyo aliongea.
He said, the word that I speak to you,
Maneno anayoongea na ninyi
they carry life, because it's the Spirit of God.
yanabeba uzima, kwa sababu ni Roho wa Bwana.
The word of God, spoken by the authority of God, carries power to change,
Neno la Bwana limeongelewa na mamlaka ya Bwana, linapeleka nguvu ya kubadilisha,
to regulate and to direct,
kuongoza na kutanguliza mtu,
that your life might fulfill its purpose.
ili maisha yako yafikie kwenye kusudi lilokubaliwa.
Hallelujah.
Amina.
The timeliness and the order of the revelation is critical.
Mafunuo ni jambo la muhimu kwa wakati kama huu.
Some of the key scriptures were quoted by the apostle this morning.
Kuna mistari ambao imenukuliwa asubuhi ya leo pia.
Tomorrow you have a chance to put on the screen or PowerPoint for you to grasp something.
Nitaweza kuweka mingine kesho kwenye PowerPoint hapa nikazie mambo fulani.
The first one that he quoted, or one of the best that he quoted, one of the keys that he quoted, that a new kingdom came.
Kimoja alichonukuu au baadhi aliyonukuu, mmoja yale ambayo amenukuu, amesema ufalme mpya uje.
Daniel chapter 2 verse 44 he quoted.
Danieli 2:44.
In the days of these kings, or correctly put, the days of these emperors,
Katika ufalme, katika nyakati wa ufalme ule au wakati wa utawala ule,
emperors ruled different kingdoms, many kingdoms,
walitawala katika ufalme tofauti nyakati zile.
put together.
Weka pamoja
Under Nebuchadnezzar, which was the first,
Nebukadneza kwanza,
the revelation came
kule mafunuo yalipatikana
that the power and the rule of their kingdom were absolutely limited and in subjection.
Mwongozo wao na utawala wao ulikuwa tofauti kidogo.
We call it theocratic imperialism. We call their rule theocratic imperial or imperialism. Very good. That's why you need to get the book.
Tusaidiane hapa kidogo.
Say amen.
Sema amina wakati napata jibu zuri.
Say theocratic.
Punguza kidogo. Make it lighter.
Theocratic. The rule of God
Utawala wa Bwana kupitia mkono wa chuma na nguvu zake, ambapo hamna aliyeweza kuupinga.
by his strong hand, by his power, which no one can alter. Theocratic started when God took over.
Ilianza Bwana alipoanza,
Because God created the world to be ruled by man.
kwa sababu Mungu aliumba dunia hii itawale na mwanadamu, lakini kutokana na dhambi Bwana akageuza mambo.
But as a result of sin, God then took over. Hallelujah.
Haleluya.
If you read Genesis chapter number 1 and chapter 2, God actually released or handed the world to man.
Utakaposoma Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, sasa Bwana alikuwa amekabidhi dunia hii mikononi mwa mwanadamu.
Verse number 26 and 27, 28
Mstari wa 26, 27, 28 katika Mwanzo pale pale
of the book of Genesis. God said, take dominion, rule over the earth.
akasema, chukua madaraka au mamlaka, tawala, miliki, vyote viko chini yako, wanyama, ndege wa angani, hata samaki kwenye maji, chochote ambacho kiko hapa duniani Bwana akiweka kiwe chini yetu, vitakuwa chini yetu.
Everything on earth is subject to you. The beast of the field, the fowl of the air, even the fish in the water. Everything that moves upon the face of the earth is subject to you. They will do your bidding. However, when rebellion came, when sin came, when Satan showed up
Lakini tulipoasi, dhambi alipoingia, shetani alipoingia
and corrupted man, God took over.
akavuruga kila kitu, Bwana akabadilisha.
We call that theocratic.
Hiyo kinaitwa theocratic.
It means God ruled by his strong hand and by his power.
Mungu atawala kwa mkono wa chuma na nguvu zake,
And nobody can stop him.
na hakuna mtu awezaye kumzuia.
So when we say theocratic imperialism,
Anapotumia neno hilo katika ya kibeberu.
hallelujah. Next time that I come, I will speak Swahili.
Asa, mpe makofi na vigelegele tena. Anza mapema,
I'm just going to learn that particular one.
anza mapema, unatuchosha.
In other words, every king and everyone that did or carried out any governance must be under the authority and the power of God.
Kila lazima kokote kuna mamlaka, lakini kuna mamlaka chini ya mamlaka.
If they do well, God allowed them a chance.
Wakifanya vizuri Mungu ana,
When they do wickedly,
wakifanya vibaya
God gives them a chance.
Mungu anatoa nafasi kwa mara nyingine kwa muda mwafaka.
Appointed time. But God ultimately will make the decision.
Lakini Mungu siku zote anaweka maamuzi.
So in Daniel chapter number 2,
Katika Danieli sura ya pili,
the dream of Nebuchadnezzar, which nobody could interpret
ndoto ya Nebukadneza, hakuna aliyeweza kuitafasiri,
except God's legal representative.
lakini wale wakilishi tu wa Mungu,
Legal representative.
wale wakilishi ambao wamekubaliwa.
Touch yourself, say, I am legal.
Mwambie jirani yako, mimi nimekubaliwa, nakubalika legal.
Are you legal?
Kama mwanasheria.
Does the devil know that?
Ibilisi anajua niko kisheria.
I say, are you legal?
Kuna wanasheria mko hapa.
Daniel was the legal representative of God
Yeye Danieli alikuwa amekubaliwa mbele za Mungu katika nchi au ardhi ya Babyloni,
in the land of Babylon. And he was the only one that could interpret the dream.
na ni pekee aliyokuweza kutafsiri mambo hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Every kingdom, every system is subject to God.
Kila ufalme unakuwa na mfumo, kila kitu kinampiga magoti kwa Mungu.
And God told him through the mouth of Daniel that no matter how great, no matter how manipulative you may be,
Na Mungu akasema kupitia kinywa cha Danieli, haijalishi unafanana vipi au vipi,
God of heaven shall set up a kingdom,
Mungu ataweka ufalme wake
and that kingdom shall not be destroyed.
na ufalme hautaangamizwa.
But he said he will consume all the other kingdoms
Unaweza ukameza vitu vyote, lakini utasimama siku zote.
and will stand forever. Hallelujah.
Amina.
In the book of Daniel chapter 7,
Danieli sura ya 7
in verse number 27, he says,
mstari wa 27 unasema hivi:
the dominion of the kingdom,
utawala.
In summary,
Naomba Biblia ya Kiswahili hapa mara moja.
Daniel chapter 7,
Danieli 7 verse
verse number 27.
Nisomee 27 hapa kwa nguvu, baba yangu nyuma hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me your Bible.
Soma, soma, soma wakati nitachelewa kufungua hii.
Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme ni wake, ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah.
Sema amina.
He said dominion, rulership, governance of the kingdom of God, which is to be set up,
Ufalme, utawala ufalme wa Mungu ambao umewekwa,
shall be under the rule and the governance of the saints of the Most High.
utakaa chini ya wateule au watakatifu wa Mungu Baba.
Who are the saints of the Most High?
Watakatifu ni kina nani wa Mungu Baba?
What qualifies you to be a saint of the Most High?
Kitu gani kinachokuweka ustahili?
Jesus is the only one.
Ni Yesu. Ni Yesu pekee.
He said the saints of the Most High, speaking prophetically,
Wateule na watakatifu wa Bwana, akiongea kinabii,
the saints of the Most High
watakatifu wa Bwana watachukua ufalme na watatawala na kumiliki, na watamiliki, watatawala na kumiliki, kwa sababu ufalme
shall take the kingdom and shall rule, shall govern, shall take dominion. Because the kingdom is not to be handed over to the heathen,
hautapewa watu wa mataifa, lakini wale ambao wametakaswa,
but those that have been sanctified, sanctified by Jesus, called to be saints, holy, committed to Jesus Christ and his glory.
wametakaswa na Kristo, ambao wameitwa kuwa watakatifu, wamekubalika kwa Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hold that scripture dear to you.
Hilo andiko liweke kuwa ni la kwako.
One of the greatest havoc that the enemy has meted out to humanity
Kitu ambacho shetani amekifanya kibaya katika kizazi chetu hiki
is corruption,
ni kuchanganya vitu,
using his method
akitumia mifumo yake ambao kuvuruga utendaji wa Mungu
to operate in the world. I want you to know for thousands and thousands of years, the enemy has manipulated and used man
kwa miaka maelfu na maelfu. Muovu amejaribu kuvuruga utaratibu wa Mungu
to come against the purpose of God
ili azuie makusudi ya Mungu yasitendeke katika kutawala hapa duniani.
in rulership of the earth. But thanks be to God, Jesus came.
Lakini mshukuru Bwana, Yesu alikuja.
Hallelujah.
Sema amina.
For a few days, we're going to be hearing some things.
Tutasikia vitu vizito katika siku chache ambazo mtakuwa.
But I'd like you to confess, say, I am a saint of the Most High.
Mwambie mimi ni mteule wa Bwana,
Say, I've been sanctified.
nimetakaswa, natenda katika uwezo wa Kristo Mwokozi.
I operate in the capacity of Jesus Christ. Say amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
You see, that is why a Christocrat is not envious and jealous
Ndio maana hapa wana Kristokrasia hutakiwi kuwa na wivu au kuwa na choyo au wivu.
and greedy. A Christocrat is not selfish.
Mtu ambao huna ubinafsi, sio unajitakia mwenyewe tu, sio mimi, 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 hapana, na wengine au sisi, sisi, hapana.
It's not self-centered. It's not me, me, me. Us, us, us. It's Jesus Christ and the life of Jesus.
Ni Yesu Kristo.
You want to experience power? Get out of yourself.
Toka katika utu wako.
What has destroyed humanity is selfishness and self-centeredness.
Kinachotuharibu ni ule umimi na ubinafsi.
But Jesus came to destroy the power.
Lakini Yesu alikuja kuharibu mambo kama haya.
Hallelujah.
Sema amina.
Hallelujah. Selfishness, greed, pride, arrogance,
Umimi, ubinafsi, uchoyo,
they are all the works of the devil.
hivyo vyote ni utendaji wa Ibilisi, Shetani.
But Jesus came to make you like him.
Yesu amekuja tubadilike na tuwe kitu tofauti.
The greatest sin that the church must confess
Dhambi ambao lazima kanisa itubu
is the spirit of pride and arrogance,
ni ile roho ya kiburi na kujikweza au dharau,
which is a part of Satan's very structure.
ambao ni mfano wa Ibilisi kamili.
We cannot go anywhere in governance and rulership
Hatuwezi kwenda katika utaratibu kama huo
until we take the spirit of Jesus Christ.
mpaka tukubali Roho Mtakatifu aingie ndani yetu atawale.
Hallelujah.
Sema amina.
Well, some people will say, but we need to be strong generals and big shots like the rest of the world in order to rule the world.
Wengine wanasema kwamba lazima tuwe watu tujulikane kwamba sisi tupo.
That's not the terms of our engagement.
Hiyo sio kusudi la kukusanyika kwetu hapa.
You understand what I mean? Our term of our engagement.
Kusudi letu hapa,
Our terms of engagement is Christ and Christ alone.
kusudi letu Yesu na Yesu pekee.
Now, because we have watered down and pulled down the concept,
Kwa sababu tumevuruga neno likawa haina uzito wake kama ilivyokuwa mwanzoni.
instead of acting like Christ,
Kwa hivyo linafanyika kama Kristo ya Kristo, tunafanya kama Ibilisi baada ya kufanya kama watu wa Mungu.
we act like the devil. And that's why the devil has been getting a hold of us.
Ndio maana shetani amekamata wateule wengi bila kujua,
Because you cannot use his method to destroy him.
kwa sababu huwezi kutumia nyenzo zake kumwangamiza yeye tena wakati humo ndani yake.
Are you following me?
Unanipata vizuri?
You cannot use the method of the devil to destroy the devil.
Lakini huwezi kutumia nyenzo za shetani kumharibu shetani, ndio nimesema, kwa sababu yeye ndio mkuu wa mambo hayo.
Because he's a master of his method.
Hii.
Hallelujah.
Amina.
What we've been playing with
Tulichokuwa tunacheza nacho katika miaka na karne
for generations is that we want to mix up the method of the adversary to destroy the adversary.
ni kuchanganya mambo hapa na pale ili kuharibu dunia, lakini yeye haitafanya tena.
But that cannot work. That's why the world has suffered.
Ndio maana dunia inateseka mpaka sasa.
But we must follow
Lakini tufuate kanuni zile na utendaji wa Kristo.
the principles and the method of Jesus. Hallelujah.
Mpe Bwana makofi.
He said, the saints of the Most High.
Wateule wa Bwana,
Verse 27 of Daniel chapter 7.
mstari wa 27 sura ya 7 Danieli.
Those who are like Christ,
Wale ambao kama Kristo,
free from greed,
ambao wameondokana na roho ya ubinafsi,
self-centeredness,
umimi,
pride and arrogance,
kiburi na dharau na kujikweza.
they're all the ways of the devil.
Hizo zote ni njia za shetani, ndugu zangu.
I believe God, that God will do something special here.
Namwamini Mungu. Mungu atatuponya hapa leo. Sema amina.
Hallelujah.
Amina.
So the scripture says in Luke chapter number 2,
Andiko linasema Luka sura ya 2,
concerning the setting up of the kingdom, that the prophecy went out.
unabii ulitoka
Is in the days of Caesar Augustus,
katika hizo siku. Which verse?
chapter number 2, beginning from verse number 1, Gospel of Luke.
Luka mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote walio ulimwengu.
Who was Augustus?
Augustus alikuwa ni nani? Tuanzie hapo.
It was an emperor
Alikuwa ni kiongozi wa kule Urumi.
of Rome. And Rome was the final empire that ruled the world.
Na wakati huo Urumi ndiye ilikuwa mwisho wa mambo yote.
Are you with me?
Tuko pamoja ndugu zangu? Luka 2:1.
There was four empires. Four empires.
Zilikuwa tawala nne:
The Babylonian Empire, the Persian Empire, the Medes, and then the Grecian Empire, and the Roman Empire.
Babiloni, Persia, Greeki na Urumi.
Four empires.
Hizo zote zilikuwepo,
They ruled the world.
zilitawala dunia, zikavuruga mambo,
They corrupted the world. They exercised power and brutality.
zikafanya yote waliyotaka kuyafanya,
Because God had revealed what was going to happen.
kwa sababu Mungu alikuwa ameshaonyesha nini kinakuja.
Hallelujah. God had revealed what would happen.
Bwana alikuwa ameshaonyesha nini kinakuja,
That there will be these four empires.
kwamba patakuwepo na hizo tawala.
If you look in the book, you see the picture.
Utaona na picha baadaye kwenye kitabu.
The head of gold, silver, brass, iron mixed with clay.
Kwanza kuna dhahabu, kuna fedha na dhahabu na
Iron mixed with clay.
chuma.
Iron mixed with clay.
Haleluya!
Which was the Roman Empire.
Ilikuwa ni utawala wa Kirumi.
The last one.
La mwisho.
Now, pastors,
Wachungaji,
bishops, saints of the Most High,
maaskofu mlioko hapa, watakatifu wa Bwana mlioko hapa,
you must see how the Word of God worked with history.
anza kuangalia neno la Mungu kuanzia historia linafanya namna gani.
The Roman Empire was a real empire.
Roman Empire ilikuwa ni kweli kweli
Fit into the Word of God.
katika neno la Bwana,
So was the Grecian Empire. So was the Persian Empire.
pamoja na Wagiriki na Uparsia na Babylonian.
And so was the Babylonian Empire. But God said in the days of these kings, the final day of this king, God will set up a different kind of kingdom.
Lakini Biblia inasema kwamba katika tawala hizo Mungu ataweka utawala tofauti.
It's called the kingdom of God.
Akasema ufalme wa Bwana baada ya zile zote kuangushwa.
And the Bible says, then the governance and the rulership of the earth
Biblia inasema sasa utawala na kumiliki hapa duniani
will be given to the saints of the Most High.
kutakabidhiwa kwa wateule wa Bwana watakatifu ambao ni wewe na mimi.
It has taken us 2,000 plus years
Imechukua miaka 2000 plus ili kuelewa hayo vizuri.
that we can physically count. Yet there is corruption and suffering.
Na pamoja nayo bado kuna mvurugo wa dunia katika vitu vingi sana, hasa hapa bara letu la Afrika.
The worst has been in Africa. Abuse, colonialism, and nepotism, and all kinds of issues.
Kila kitu kibaya kimefanyika kwenye bara la Afrika,
But God is still God.
lakini Mungu bado ni mwema. Mpe makofi na vigelegele.
Jesus came.
Yesu alikuja,
Jesus died.
Yesu alikufa, akafufuka,
Jesus resurrected and restored the kingdom.
akarudisha ufalme.
Hallelujah. The word of God is true.
Neno la Bwana ni kweli.
God set up a kingdom.
Aliweka ufalme
From the birth of Jesus Christ, from the womb of Virgin Mary,
kuanzia mwanzo wa kuzaliwa akiwa ndani ya tumbo la Mama Maria bila msaada wa mwanaume,
without the help of a man, fulfilling that which God has spoken.
kutimiza kile ambacho Mungu ametamka.
He said, the seed of the woman
Akasema mbegu ya mwanamke itaharibu kichwa cha shetani.
shall destroy Satan's power. And Jesus destroyed the power of Satan.
Na Yesu aliharibu nguvu za shetani.
He did.
Yes, alifanya.
We can operate with the authority of Jesus.
Kwa hivyo tunaweza tukafanya kutumia nguvu zake.
What has hindered us, an erroneous teaching by us leaders, is our inability to grasp
Kinachotuzuia tusifanye hivyo ni mafundisho. Sisi viongozi, nyinyi wachungaji mlio hapa, kwa kutokuelewa cha kufanya na kukamata
that now the power of God,
nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu na utukufu wa Mungu, sasa Bwana anarudisha kwa wateule wa Bwana.
the glory of God, has been restored to the saints of the Most High. The apostle was teaching, we saints speak as if we do not understand because we don't understand.
Tunayofanya hatuelewi kwa sababu hatuelewi au tumekataa kuelewa.
We give so much credit to the devil
Tunampa shetani yani kipaumbele kuliko vitu vingine
without understanding who we are.
bila kuelewa sisi ni nani.
But I pray to God that this day, this week, if you do not understand anything else, you will know the power that you have.
Lakini naomba Mungu katika kongamano hili wiki hii, utajua Mungu unayemwamini na nguvu zake.
You carry with you the power of Christ.
Utajua kile ambacho Bwana amekupa na unakibeba.
The book of Hebrews chapter number 2. Hebrew chapter number 2.
Waebrania sura ya 2 tafadhali.
The Bible says Christ has made us saints.
Yesu ameandika kuwa
Hebrew chapter number 2 verse 11.
Waebrania 2:11.
Christ has sanctified us.
Kristo ametutakasa.
Touch it, says, I have been sanctified by Christ.
Sema nimetakaswa na Kristo.
If you're a believer,
Kama wewe ni muumini,
say, I've been sanctified, or I have been made a saint.
sema nimetakaswa, nimewekwa kuwa mteule au mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Christ has sanctified us.
Yesu ametutakasa.
And not only has he sanctified us, but he made us like himself.
Sio kututakasa tu, ametuweka tuwe kama yeye.
He says that the sanctifier and the sanctified
Anayosafisha na anayosafishwa wawe kitu kimoja.
are one. Did you see that?
Umeelewa hilo?
I said, did you see that?
Umeelewa?
The sanctifier is Christ.
Anayosafisha ni Kristo.
You are the sanctifier.
Wewe ndio uliosafishwa.
Come on, if you've been sanctified, let me see your hand.
Nione mkono wako kama umesafishwa na damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I was watching when the General Secretary was acknowledging, I'm glad that pastors are here.
Nilikuwa nasikiliza
The apostles, the bishops, the prophets, and the teachers are here.
walipokuwa wanatangaza maaskofu, mitume, manabii, watumishi katika viwango tofauti tofauti mlioko hapa.
It is the way I like it.
Na ikihitaji hivyo.
Because if you can change,
Kwa hivyo nyinyi mkibadilika mnabadilisha dunia nzima viongozi.
you change the world. I say you change the continent.
Mtabadilisha dunia nzima mkibadilika nyinyi viongozi mlioko hapa.
Hallelujah.
Amina.
Touch yourself, say, I've been sanctified
Sema nimetakaswa
by Christ because he sanctified me.
kwa Kristo. Kwa sababu amenitakasa
He and I, Christ and me, say me,
mimi na yeye, Yesu na mimi. Jipige hivi, mimi, Yesu na mimi hapa.
we are the same.
Ni kitu kimoja.
Say amen.
Sema amina kama hujaogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you can understand who you are in Christ,
Kama utaelewa na kujigundua wewe ni nani katika Kristo,
later we're talking about wealth, we're talking about governance, talking about authority, talking about righteousness. That are insignificant compared to what Christ covered for you.
haya yote ambayo tutaongea au umeongea ya kuwa yanaweza yakawa si ya maana mpaka utakapojua wewe ni nani ndani ya Kristo ambao amekuokoa na amekutakasa kwa damu yake ya thamani.
We've been blinded for so long.
Tumefunikwa macho kwa muda mrefu.
Touch yourself, say, my eyes.
Sema
Say, my eyes must be open.
macho yangu yatunguke, nielewe.
Say, I must understand. Pastors, teachers, you must teach the truth.
Wachungaji mlioko hapa, tufundishe watu kweli, tusiruhusu shetani adanganye.
Don't let the enemy deceive you. Refuse to be ruled by Satan's ignorance.
Tukatae kuongozwa na shetani na ujinga wake.
Hallelujah.
Sema amina.
Christ has sanctified you.
Yesu amekutakasa kwa damu ya thamani.
You are the saints of the Most High.
Wewe ni mteule wa Bwana.
Let the power of sin be destroyed in your life.
Nguvu ya dhambi ishindwe katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You see, that's why we don't come and run big crusades. We want to talk to people.
Hatuja hapa kupiga mikutano mikubwa, naongea na watu wachache wenye maana.
Because if you change, you change 1,000.
Wao kibadilika umebadilisha wengi.
Say amen. Your message will change. Your teaching will change.
Ujumbe wako utabadilika, mafundisho yatabadilika, maisha yatabadilika, kanisa litabadilika.
Your order will change. The church will change. The church is God's force.
Kanisa ni eneo la Bwana penye nguvu ya Bwana
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
If your church is not acting as a force, you're doing something wrong.
Kama kanisa lako halidhihirishe mambo kama hayo, unafanya kitu ambacho sicho cha kweli.
Repent.
Tubu tu ukiwa hapa. Tubu.
Pastors, bishops, apostles,
Wachungaji mlioko hapa, mitume, manabii, lazima msimame katika nafasi yenu.
you must rise to the occasion. This is the time and the season to see the glory of God through the church.
Huu ndio wakati kuona utukufu wa Bwana katika makanisa yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
The revelation of Christocracy, as God began to reveal things,
Mafunuo ya Kristokrasia ambayo naongelea
actually started in the book of Matthew chapter 16.
baada ya kusoma kitabu cha Mathayo 16,
Jesus asked a question to the disciples
Yesu aliuliza swali kwa wanafunzi wake.
that were working with him for 3 years.
Walikuwa wanatembea naye kwa muda wa miaka 3.
And they saw the miracles.
Wakaona miujiza, wakaona makuu ya Mungu.
They saw the wonders of God. The Bible says in verse 13 of the book of Matthew chapter 16, in a city called Caesarea Philippi,
13:16 Mathayo. Wakafika mahali wakasema,
where Augustus had built.
pale ambapo Augusta alikuwa amejenga.
So Jesus asked them, who do men say I, the Son of Man?
Yesu akauliza, wanadamu wanasema mimi ni nani?
Right? Who do men say I am?
Yesu akasema, wanadamu wanasema mimi ni nani?
You are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Elia, wewe ni Musa, wewe ni mmoja wa nabii.
You are Moses. You are one of the prophets. And then Jesus looked at him in the face.
Yesu akamwangalia, wewe unaniita mimi ni nani?
But who do you say I, the Son of Man?
You are the Son of the Most High God.
Thank you.
Wamejibu vyo, mpige makofi.
All right.
Huyo unajua uko rohoni wewe.
He got it. The Bible said, Peter said, you are the Christ, the anointed one, the Son of the living God, sent into the world not prophet,
Peter alisema wewe ni Kristo mpakwa mafuta, mwana wa Mungu aliye hai, Alituma duniani sio
not a judge,
kuhukumu,
not any of those that ever came.
sio chochote ambacho kimekuja.
You are the Christ, the Son of the living God.
Wewe ndiwe the Son, mwana wa Mungu.
Christ has to do with rule and governance.
Lazima Kristo atawale na kumiliki ndani mwako pia.
Somehow we've caught and thinking that Christianity is something to look for. Hopefully one day we get to heaven.
Wengine tumeridhika tu pale, naishi tu kama Mkristo, siku moja nifike mbinguni.
Let me shock you.
Wacha nikushangaza asubuhi mchana huu.
Leave your heaven alone.
Acha mambo ya mbingu kwanza, wewe aliyoka hapa.
You have no idea what heaven looks like.
Moja, mambo ya mbinguni weka pembeni kwanza. Sasa hivi tunaongea,
Amen? Because you all talk a lot about heaven.
hujafika mbinguni kwanza, bado tuko hapa duniani.
We talk a lot about heaven.
Tunaongea mbingu mbingu kila siku.
Would you let heaven rest?
Wacha mbingu kuitajataja, tuongee na vya dunia ambavyo vinatuhusu kila siku tulioko hapa.
Say amen.
Sema amina kama tuko pamoja.
Say amen.
Sema amina.
I was in that category. I used to do that.
Alikuwa anafanya hivyo huyu.
I would preach and I would shake.
Alikuwa anahubiri na kutetemeka na
And I would jump and say, heaven.
anaruka na kusema mbingu.
As a matter of fact, I would pray, Jesus, come very soon.
Nikasema Yesu rudi haraka tena leo ikiwezekana.
Would you hold that for a moment and do what you're supposed to do?
Hiyo acha kwanza kidogo. Fanya unachokufanya kabla hajaja sasa.
The greatest ignorance is operating out of order when you know order.
Tatizo ni kufanya vitu katika kutokuwa katika utaratibu na mpangilio, wakati mpangilio na utaratibu vipo.
You're living on earth and then you talk about where you have not been.
Unaishi hapa duniani na unaongoya kule ambapo unaenda na hujafika, unashindwa kufanya unachotaka kufanya hapa duniani.
Heaven is not your business.
Hiyo mbingu kwanza iache kwanza huko, tutakwenda huko baadaye.
Heaven is God's business and is gift to his people
Ni mahali pa Bwana. Amewapa wateule wake na watakupa, amekupa kama zawadi.
as a gift. Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amina.
And now please, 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 saints of God, listen to me.
Tafadhali, tafadhali wateule, musikilize vizuri jamaa.
Heaven is guaranteed
Mbingu utakwenda ni ya kwako kwa wateule mliokoka.
to the saints of the Most High. Bishop, heaven is guaranteed to you if you believe in Jesus and you walk according to Jesus.
Msikia? Utakwenda baba, usio na wasiwasi. Kama unamwamini Yesu, utakwenda, utafika.
Say amen.
Sema amina baba.
Don't worry about heaven.
Usio na wasiwasi, utaenda, ameokoka.
What about your responsibility on earth?
Hangaikia, angalia hapo unapokaa, unakoishi kila siku, unakohangaikia.
So Jesus then said to them, who do you say? He just
Yesu akasema, mnaniita nini? Wewe unasemaje?
You are the Christ.
Wewe ndio Kristo.
Christ is a ruler and a king. Christ is the anointed
Kristo ndiye anayetawala, ndio anaye mtawala, mpakwa mafuta
to do business on earth.
kufanya biashara hata hapa duniani.
Hallelujah.
Atarudia hilo.
Somebody said governance, rulership, management, structure, order, authority on earth.
Governance, kutawala na kumiliki. Hapo Kiingereza kitupu hapo. Piga makofi.
Hallelujah.
Sema amina.
Glory to Jesus.
Kutawala, kumiliki, mamlaka, vyote
You leave this place.
ukiwa hapa.
Thank God that we have come together to go and do business.
Mshukuru Bwana, tumekuja pamoja tufanye biashara.
Put the devil to shame.
Weka shetani mahali pake aibike.
You put poverty to shame.
Weka umasikini chini,
Ignorance to shame.
kutokujua chini.
You see, the Bible said God winked in the time of ignorance.
Biblia inasema siku za kutokujua
God allowed them, but these are not the days of ignorance anymore.
Mungu alifanya kama haoni. Lakini hizo sio siku za kutokujua tunazoishi sasa hivi.
I said these are not the days of ignorance anymore.
Hizi sio siku za kutokujua ambazo tunaishi.
Thanks be to God. Touch yourself.
Jiguse useme nakataa kutokujua.
Say, I'm not ignorant.
Sema nakataa kutokujua.
Say, I refuse to be ignorant.
Nakataa kutokuwa mjinga.
Say, I receive a revelation, insight, understanding to operate.
Napokea mafunuo ndani, kuelewa, kutenda.
Dr. Willie, are you receiving understanding?
Unapokea kweli kweli wewe? Haya, pokea kabisa.
You see it right there. Hallelujah. Somebody said, I receive wisdom, understanding.
Sema napokea hekima, ufahamu.
Say, these are not. Say, these are not.
Hivi tu
Today is not a day of ignorance.
Leo sio siku ya kutokuwa mjinga. Ujinga unabaki nyuma. Mimi napokea kuelewa kuanzia sasa.
Hallelujah. Say, I receive a revelation, an insight to understand the things that God has given to me.
Sema napokea mafunuo na mtazamo, kuelewa mambo ambayo Mungu anataka niyajue na kuyafanya.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah. Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
God wing at. God let it go.
Ile siku za kutokujua Bwana aliona yaishe tu, lakini leo si itakuwa hivyo.
But today is not. You receive revelation.
Utapata mafunuo sasa.
Say amen.
Sema amina.
So Peter said, you are the Christ, the Son of the living God.
Petro alisema kwamba wewe ndio Kristo mpaka mafuta ya Bwana.
And notice Jesus' response.
Yesu alisema, nisikiliza.
Verse 16 and 17.
16 na 17 mstari.
Matthew chapter 16.
Mathayo.
He said, on the basis of this, your understanding,
Akasema kutokana na ufunuo huo au ufahamu huo sasa wewe mafunuo umepata kwa Bwana.
the revelation you receive from God. Because prior to this, he said, flesh and blood did not reveal this to you.
Akamwambia damu na nyama havijakufunulia hiki kitu, lakini Baba amekufunulia.
He said, but my Father which is in heaven. He said, on the basis of this revelation, I raise up a people.
Akasema kupitia mafunuo hayo nitainua watu,
I will raise up a people.
nitainua watu,
I'll raise up an army.
nitainua jeshi, nitainua kundi.
I raise up a force. Lift your hand to heaven.
Inua mkono wako kila mmoja aliyoko hapa.
Say, I am a force, an authority that God has raised up for my generation.
Sema mimi ni nguvu na mamlaka Mungu ameinua kwa kizazi changu.
Shout hallelujah.
Sema amina.
Say, in the language, say, I'll build my church
Alisema nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kutikisa.
and the gates of hell shall not prevail against it. I'm glad the way they arranged the bishops, apostle, higher ranking of the church.
Nasikia kuna vyeo vikubwa katika kanisa
May the devil,
walivyopanga vyeo. Yeah.
Mama bishops and bishops and apostles, pastors.
Mama bishop, viongozi, wakurugenzi.
Hallelujah.
Haleluya.
What church are you building?
Church, kanisa gani unajenga?
You building the church of Jesus Christ or your church?
Unajenga kanisa la Kristo au kanisa lako? Jibu hapo mwenyewe.
Are you building your club?
Ni kanisa lako, kanisa langu au kanisa letu au kanisa la Mungu? Jaza mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against it.
Yesu alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza.
You know, we got caught up in denomination, we got caught up in this, got caught up in that, and
Tumefungwa katika itikadi za dini na mifumo yetu, na Ibilisi anatupiga vita katika mifumo hiyo.
the enemy is fighting with us. In Christocracy, we have no issue with church.
Katika Kristokrasia hatugombani na dini na dhehebu.
Put your denomination alone.
Weka pembeni dhehebu lako,
Put your club aside.
vyeo weka pembeni,
Put your national clubs, your tribal clubs, and all your clubs, put it away.
mambo ya ukabila, vyeo, dini, unyazifa weka pembeni, mtangulize Yesu.
Hallelujah.
Amina.
You have no church, it's a church of Jesus.
Ni kanisa la Kristo.
Simple because God made you an instrument, a channel, to also you form your own club and become the kingpin. May the enemy be destroyed.
Kama Mungu amekuinua, amekupa wadhifa, usijiongezee kama mimi sasa ni mimi pekee hapa.
Say, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against it.
Amesema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu.
So if you observed
Ukiangalia vizuri hapo,
that the church that we're building
makanisa tunayojenga majengo,
talks about poverty as if it is a birthright.
say it again papa.
I said the church we're building talk more about poverty
Makanisa tunayojenga wanaongea sana kuhusu umasikini,
as if it is our birthright.
ni kama ndio urithi wetu. Urithi sio urithi wetu.
The poorer you look,
Ukionekana kama maskini maskini, kinyonge nyonge, hapo ni mtakatifu anayekwenda mbinguni tayari.
the most holy you look. I bind that in the name of Jesus.
Na kataa roho haiko hapa, haiko kwetu.
Hapa ipo hiyo roho.
The more ignorant you are,
Unapokuwa mjinga au mpumbavu, hapo ni mtakatifu anayekwenda mbinguni usiku wa leo.
the more holy you look. But he said, but the saints of the Most High
Anasema wateule wa Bwana watachukua nafasi katika dunia leo.
shall take the kingdom. Are you following?
Mnanifuata vizuri? Lakini
This prophetic word, the saints of the Most High
wateule wa Bwana watachukua nafasi yao na watatawala na kumiliki.
shall take the kingdom and shall rule, take dominion, govern.
Kutawala na kumiliki. Wewe mteule, sema amina.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Jambo Bwana libarikiwe.
So Jesus said, I'm building the church.
Yesu alisema anajenga kanisa
The call out are the saints that Jesus has purged.
na watu ambao Yesu amewanunua kwa damu ya thamani,
Those that Jesus has sanctified.
wale ambao wametakaswa na damu,
And they to rise up
wainuke
and do the king's business
wafanye kazi ya Bwana au biashara ya Bwana katika kutawala na kumiliki.
in governance and rulership. Are you reconvinced?
Jamani, hilo yanaingia kweli? Yanaingia.
Because tomorrow we want to spend a whole day
Kesho nitakuwa nanyi siku nzima nikishusha vitu hapa,
to talk about the governing structure, the governing capacity.
nikikupa jinsi gani ya kutawala na kumiliki mambo mazito. Kesho sikose.
God is interested in governance and rulership the right way.
Mungu anafurahia kuona watu wake tukichukua vitu vinavyoeleweka,
Because the enemy has so castigated and abused, and we do not understand. It's time to understand.
kwa sababu Ibilisi amechukua nafasi yetu kwa kutokujua, akapindua vitu tukaonekana kama hatueleweki au hatupo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have the capacity of God to do the will of God.
Una uwezo kabisa kufanya vitu vikubwa vya Mungu.
God would not ask us to rule if he did not give us the capacity.
Sasa Mungu asingekuita kutawala kama hajakupa uwezo wa kutawala na kumiliki.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah. So Jesus looked at Peter.
Yesu alimwangalia Petro
He said, upon you,
akasema, kwako wewe
I'm going to call people,
nitaita watu,
or I'll build my church.
nitalijenga kanisa, nitaleta watu,
I draw people, people that can be used by me
watu ambao watatumika au kutumiwa na mimi kutawala na kumiliki hapa duniani, kufanya kitu hapa duniani,
to rule the earth, to do something on earth. Not heaven,
sio mbinguni.
here on earth.
Hapa kwanza duniani.
It's now that we must put the enemy in subjection.
Sasa hapa ibilisi tumweke chini, tumwaibishe wale kwetu tulioko hapa, weka shetani chini duniani hapa.
There's some of us jump around, oh God, come, let your kingdom come, let it come, Lord, let your kingdom come.
Kuna baadhi yetu hapa, Baba ufalme uje hata leo, njoo Baba, rudi haraka.
What are you talking about?
Unaongea nini wewe?
Lord, when is the millennium going to come so that we can really do this thing the way it's supposed to be?
Baba utarudi lini tufanye mambo makubwa ambayo tumeyasikia?
May your heart be transformed.
Bwana badilisha moyo wako na ufahamu wako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Now, let me put it this way.
Niweke hivi.
If Jesus was telling us to wait for the millennium to come, Jesus to come and rule,
Kama Yesu alikuwa anasubiri ile millennium hii tutawale pale kuanzia tu pale,
what was the reason he came in the first place?
kwa nini alikuja mara ya kwanza?
Have you ever asked yourself the question?
Hilo swali tutaliuliza vizuri lijibiwe.
If Satan was to be put in subjection
Kama shetani amewekwa, amebanwa,
when Jesus returned the second coming,
Yesu atakaporudi mara ya pili,
then why did he come and suffer and die?
sasa kwa nini alikuja na kuteseka kwa mara ya kwanza?
Let's think logically.
Naomba tutafakari kwa kina.
Hallelujah.
Sema amina, tafakari hilo.
No, Jesus came to give us power
Yesu amekuja kutupa uwezo na nguvu
to bring Satan in subjection.
kumweka shetani mahali pake anapotakiwa.
Say amen.
Sema amina.
Now, sometimes when we say that, it's too general,
Tunapoliweka hivyo ni yani tumejumuisha sana.
because we have the picture of Satan running and doing some bad things.
Unajua tumekuwa na ile kasumba ya wewe na shetani ana mapembe, anakimbia huku na huku, ana sura mbaya.
But do you know Jesus destroyed the power of Satan?
Lakini unajua kwamba Yesu aliangamiza nguvu za shetani?
How many believe Jesus destroyed?
Wangapi wanaamini hivyo kwamba Yesu ana nguvu kuliko shetani?
Are you with me?
Kwa tuko pamoja.
No, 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 we're talking. You have a chance to ask questions later.
Nitawaruhusu kuuliza maswali wote, please andika swali lako lyote kwenye uongozi, atalijibu.
But here's a point that I want to make.
Lakini nataka niweke eneo hili.
I made many points.
Nimeweka Points kibao.
I know you did not write them down in order.
Wengine hamjaziandika vizuri, lakini lazima kila mmoja andike.
But this one you must get it. If Jesus
Sikiza, kama Yesu
died on the cross and resurrected,
alikufa msalabani na akafufuka,
and then said in Matthew chapter number 28,
na anasema katika Mathayo 28,
all authority,
akasema uweza wote
all power, everything that is needed,
na mamlaka vyote vinatakiwa
and everything that stopped you has now been brought to one
na vyote ambavyo vingesumbua vyote vimewekwa kitu kimoja chini ya mkono wake.
under my authority. Then he said, I give you the authority to rule, to govern.
Akasema nakupa mamlaka na uweza utawale na kumiliki.
Then why are we sitting there?
Sasa kwani tumekaa chini?
Now you have to read the question.
Nauliza la pili.
Did Jesus really destroy the power of the devil?
Je, Yesu aliangamiza kabisa kabisa nguvu za shetani?
How many of you believe Jesus destroyed the power?
Wangapi? Nyosha mikono hapa, tuko darasani. Wangapi tunaamini kwamba aliangamiza nguvu za shetani wote?
Some of you are still wondering, or maybe you don't understand me.
Wengine wanasema kama ninyoshe nisinyoshe.
Do you believe Jesus destroyed the power of the devil?
Je, unaamini kabisa kwamba Yesu aliangamiza nguvu za shetani? Basi weka mkono juu kama unaamini.
Hallelujah. And who now has the authority and the power?
Sasa nani ambao ana mamlaka na uwezo?
Who?
Nani?
I say who?
Anasema nani? Temuka kwa sauti.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I say praise the Lord. Look at this in John chapter 20,
Angalia Yohana sura ya 20.
in verse number 21.
Yohana 20.
20, 20, 21.
Yohana 20, 20. 20.
John Gospel chapter 20.
John verse.
I'm sure you're writing your questions or putting your question in your mind.
Naamini andaa maswali kwa sababu najua wengi mtakuwa na maswali. Sitaki kuwachanganya, nataka mtoka hapa.
Jesus is speaking this after his resurrection.
Haya Yesu anaongea baada ya kufufuka.
He said, as my Father sent me,
Kama Baba alivyonituma
so I have sent you.
na mimi nawatuma.
The equal power and authority and ability that I received from my Father,
Ili nguvu aliyokuwa nayo kutoka kwa Baba
I now pass it to you.
anaachia kwako mpendwa aliyofika hapa leo.
Do you believe that?
Unaamini mstari huo?
Someone coined the word unbelieving believers.
Wengine wanasema the unbelieving believer, muumini asiyoamini.
Are you a true believer?
Je, we ni muumini anayeamini?
That as the Father sent Jesus
Kama Bwana Mungu alivyomtuma Kristo
into the world,
katika dunia,
into Africa, to Asia, to Europe, to the Americas, the islands of the sea, the Antarctica, say the whole world.
hapa Afrika, Asia, Ulaya, Amerika na visiwa, dunia kote kwa ujumla,
As God sent his son Jesus,
Mungu alimtuma mwanawe Yesu Kristo.
so Jesus has sent us.
Yesu naye ametutuma sasa.
To do what?
Tufanye nini?
To do what?
Ametuma tufanye nini Yesu?
I know what you're going to say.
Najua mnachokwenda kusema hapo. Yesu amekutuma ufanye nini wewe?
To do what?
Nyosha mkono.
To take dominion. Hallelujah. I like that.
Amependa hilo pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Say hallelujah.
Ametutuma tufanye nini?
What did Jesus send us to do?
Alitutuma kufanya nini baba hapa?
Amen.
To preach the good news.
Son, what did Jesus send us to do?
Alitutuma tufanye nini baba?
In one word.
Neno moja tu. Neno moja tu.
Very good. They got it.
Asante.
Send us to rule and to reign, right?
Kutawala na kumiliki, sawa?
Of course, immediately you said that Jesus sent us into the world to evangelize.
Wengine tunasema kupeleka injili duniani kote.
After you finish evangelizing, what next?
Baada ya kuhubiri injili duniani kote, lipi linalofuata tena?
Remember, I am the Archbishop of the church.
Huyu ni archbishop mkubwa kule kwao, usione hivi.
I spent 50 years of my life evangelizing.
Miaka 50 anahubiri injili duniani kote huyo jamaa.
I tracked the whole world.
Dunia yote ameitembea huyu hapa.
East, west.
Magharibi, mashariki, kaskazini, kusini, amekanyaga mguu wake akihubiri habari njema huyu hapa.
Hallelujah.
Amina.
I believe in evangelism.
Anaamini katika kuhubiri injili ya mikutano ya nje.
Next time we gather in Tanzania, in Dar es Salaam, after we finish in the morning, in the day, the night must be a crusade.
Tutakapokuja mwakani hapa Tanzania, Dar es Salaam, tukishamaliza asubuhi, asubuhi itakuwa viongozi, jioni mkutano wa nje wa kuleta watu kwa Yesu, mkutano wa nje atakaporudi mwakani.
Say amen. It will be so.
Itakuwa hivyo
So that we can bring the others in.
ili tulete watu wengi katika Bwana.
However, after they come in, what do they become?
Lakini baada ya kuokoka nini hasa baadaye hapo?
Jesus literally asked them, the same way the Father sent me
Yesu alisema, kadri Mungu alivyonituma mimi hapa duniani, na mimi nawatuma mtawale.
into the world, I sent you to rule. Somebody say rule.
Sema tawala, kumiliki.
Take dominion. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
You got to balance the interpretation of the Word of God.
Lazima uwe na uwiano katika neno la Mungu mlokole aliyoko hapa, mtumishi wa Mungu mwenzangu.
Hallelujah.
Amina.
It is critical that we understand that all that Jesus was about was to rule and to govern.
Utakaposoma vizuri maandiko tena kwamba mambo mengi Yesu aliyoweka, anataka utawala na kumiliki juu ya watu wake vionekane.
Every believer must be involved, actively involved in ruling, taking control over Satan, breaking the chains of the enemy, destroying the power of wickedness.
Kila muumini awe anajibika, awe ameajibika kutawala mahali fulani au kumiliki mahali fulani, shetani ambapo kuvunja shetani ambapo alikuwa ameweka viambaza vyake, kuvunja nguvu za uchawi.
Every believer is called to govern, to take authority over Satan and his kingdom.
Kila muumini ulioko hapa umeitwa kutawala na kumiliki mahali fulani, shetani ashindwe popote anapokuwa.
Hallelujah.
Sema amina.
I say hallelujah. Oh no, I'm saved. I'm just going to heaven.
Nimeokoka nenda mbinguni,
All my troubles are going to finish when I get to heaven.
shida zangu zitaisha, Baba atanipangusha machozi siku hiyo.
Then why did Jesus come here?
Sasa kwani amekuja?
He could have sat in heaven and said, I forgive all your sins.
Angekaa kule akakusubirie, akupokelee kule kule.
And he would be too.
Na angekuwa ni vizuri.
He has a power to do that.
Ana uwezo wa kufanya hicho.
Do you know why he came to the earth?
Lakini kwa nini alikuja akateseka hapa duniani?
It was to change you and empower you
Abakubadilishe alafu akuwezeshe utawale na kumiliki hapa.
to rule the earth. Now take that seriously.
Ili tupeleke katika umakini
Say that Archbishop Joseph Alexander,
kwamba Papa Archbishop Alexander,
a prince of the church,
mtumishi wa kanisa,
a leader in the church, says to me, if it were just for my sins to be forgiven,
kiongozi wa kanisa, aliniambia kama ni ulikuja tu dhambi zangu samehe tu ishie tu hapa,
Jesus could have done that from heaven.
angeweza kufanya hivi akiwa mbinguni kabisa.
All he had to do is,
Angeweza kufanya akiwa mbinguni.
I forgive all your sins.
Angesema tu mmesamehewa wanangu wote.
But he came to the earth because he wanted to change your nature and empower you
Lakini alikuja duniani alitaka abadilishe mtazamo wako hapa duniani, mtazamo ubadilike kwake, alafu akuwezeshe ufanye mambo yanayoeleweka duniani hapa.
and then pass a power to you to deal with this demon of this wicked Satan,
Hii huu mwovu sasa umweke mahali pake,
and to restore the earth to the glory and the honor of God.
alafu arejeshe dunia kwa utukufu wa Mungu Baba.
Shout hallelujah.
Sema amina.
It was necessary
Ilikuwa inatakiwa
that he come to the earth and pass the baton to you.
aje duniani akakupa kijiti.
Say amen.
Sema amina jamani.
Do you know that we have the capacity
Unajua tuna uwezo
to change the desert into an oasis?
kubadilisha jangwa likawa kama ardhi nzuri unayoiona kwetu hapa. Tuna uwezo huo.
But you have not exercised the authority.
Lakini kwa kuwa hatujatumia mamlaka hayo.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah. I say hallelujah. Tomorrow we talk about it.
Kesho nitawaambia mambo hayo.
Under your watch, we must wipe away poverty.
Lazima tuhakikishe nyinyi viongozi umasikini unakimbia.
There must be food for people to eat
Tufukuze umasikini katikati ya watu wa Mungu na Mungu ainuliwe.
and glorify God. Shout hallelujah.
Sema amina.
Don't tell me the land in Tanzania cannot yield fruit.
Usiniambie kwamba ardhi Tanzania ni ngumu.
Don't tell me that the desert is in Africa.
Usiniambie jangwa liko kule Afrika ni kali sana.
Because we have the capacity
Tuna uwezo wa kubadilisha jangwa,
to speak to the dry land.
kuambia jangwa likabadilika.
Shout hallelujah.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
I know because I've heard over and over.
Nimesikia mara kwa mara.
By the way, you must understand that I'm pretty old. I've been around more than most of you.
Huyu baba ni mzee kuliko wote hapa.
I've heard things.
Usimuone hapa ni kijana, lakini wote anawazidi umri hapa, anasema ameona vitu.
And I have seen things. But because of the revelation of Christocracy,
Lakini kwa mafunuo yanayokuambia hayo na uwezo wa Bwana Kristo, naweza nikaongea na ninyi
the power and the authority of God, I can speak to you. You have the ability to change nations.
mubadilike.
Hallelujah.
Sema amina.
I say hallelujah.
Sema amina.
You know, Apostle Obiora was just talking about what happened in Israel and what is going on in Israel.
Mtumishi wa Mungu amezungumza kilichotendeka kule Israeli.
Do you know it was pretty dry land?
Unajua Israeli ilikuwa ni jangwa kabisa.
And if you go to the Israel, Israel is now supplying food
Ukienda Israeli sasa hivi wanasambaza matunda mazuri duniani kote.
in a little land.
Kale kaeneo kadogo tu kadogo kale
As a matter of fact, they're exporting food to Africa.
wanasambaza vyakula Afrika.
Well, they have the technology ability to turn a dry land,
Wana teknolojia za kufanya vitu katika namna ya kipekee.
turn the desert into
Walibadilisha jangwa likawa nchi ambayo inapendeka, inakuwa pa kulimia vizuri.
a farmland. And remember,
Kumbuka,
they did not receive the authority of Jesus.
ni walikuwa hawajapata mamlaka ya Kristo.
They just believed what God said to Abraham.
Waliamini tu kile ambacho Mungu aliongea na Ibrahimu tu.
But how much more?
Lakini itakuwaje kwako mlokole?
How much more?
Mlokole aliyoko hapa
A seed of Abraham by faith,
ambao ni uzao wa Ibrahimu kwa imani, uzao wa Ibrahimu kwa imani na mwanakristokrasia
a seed of Abraham by faith, and a Christocrat, one who has received the Spirit of Jesus.
ambao amepata Roho Mtakatifu wa Bwana,
You've got to do 10 times, 1,000 times.
lazima fanya mara 10 zaidi ya wengine. Wewe aliyoko hapa.
Hallelujah. All that they believe that God promised Abraham and God cannot fail.
Wanasema alimwahidi Bwana, alimwahidi Ibrahimu, alimwahidi Ibrahimu.
I lived in New York City for the last 52 years.
Ameishi New York miaka 52.
And I told my Jewish friends,
Aliambia na marafiki zake wale wa Kiyahudi,
I said, unless you believe in the Lord Jesus,
mpaka muamini Yesu Kristo
you don't really get your potential.
hamjapata mnachotakiwa kukipata.
But say, I am both Abraham's seed
Lakini yeye mtoto wa Ibrahimu kwa imani na Yesu Kristo akiwa mwokozi wake,
and Jesus' representative. I got to do 1,000 times more than you do.
amefanya vitu zaidi mara 1000 kuliko hawa.
I want to say to you believers, are you a believer in Jesus Christ?
Na mimi nataka niwaambie mlioko hapa, je, ni wewe muumini mko hapa katika Kristo Yesu?
Are you the seed of Abraham by faith?
Wewe ni mbegu ya Kristo ya
We ought to do a million times better.
lazima tufanye mara milioni zaidi ya vingine,
It's but because you don't understand who you are.
lakini kwa kuwa hatujajua jinsi gani ya kufanya vingine, nainua mkono wangu kutamka baraka kwako kwamba mkutano huu ambao umekuja hapa, umekuja,
I lift up my hand and declare that this meeting that has been planned and you came, God shall change you
Mungu atakubadilisha
and take you to a place of glory.
akupeleke mahali pazuri zaidi.
You have God's capacity,
Una uwezo wa Mungu,
the mandate of Jesus
una uwezo wa Mungu kufanya kitu fulani, kufanya vitu vikubwa mpendwa.
to do great things. Hallelujah.
Haleluya.
Saying this is not just a hype.
Sio kuchangamsha.
I say it's not a hype. Oh, religious people get together.
Sio kuja wanadini wote tumekusanyika hapa jumuiya.
I am not religious.
Huyo sio mwanadini.
I'm a Christocrat.
Yeye ni mwanakristokrasia.
I want you to become a Christocrat.
Naye atakuwa mwanakristokrasia.
I lift my hand and declare that you shall be the best of it.
Anainua mkono na kusema utakuwa.
Shout hallelujah.
Sema amina.
I said, shout hallelujah.
Sema amina.
The book I said, I wish that someone told me this 60 years ago when I started.
Angejua hayo miaka 60 iliyopita alipoanza utumishi.
And thank God for these mentors and these men and women that made themselves available to teach you.
Anashukuru kwa wale ndugu ambao wameamua kutumika na kuhubiri mafunuo mazuri hayo ya Kristo,
And you'll be willing to be taught.
na mko tayari kuwasikiliza na kujifunza.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going all over the world,
Tunatembea dunia nzima,
including Dar es Salaam,
tukianzia hapa makao makuu Tanzania,
including Kenya.
tunaenda Kenya,
Hallelujah.
sema amina,
Including the entire regions of East Africa.
na Afrika Mashariki.
the entire Africa to open what we call centers for the teaching and practice of Christocracy.
na Afrika yote kufungua, tuenda kufungua vituo vya kufundisha na utendea kazi wa Kristokrasia
Bishops,
na wachungaji, mabishop mlio hapa.
we're not coming to take over your church.
Hatujaja kubadilisha makanisa yenu wachungaji, hatuchukui washirika wenu msije wakatupiga mawe.
He's still your church.
Kanisa lako la bado la kanisa lako, usitupige mawe. Wachungaji, msimpige mawe mzee wa watu.
So don't be nervous. People say, you know, that man is coming to take over my church.
Huyu jamaa anakuja kuchukua makanisa yetu, sio hivyo, mwelewe vizuri huyo mzee.
Taking over your church.
Kanisa lako baki nalo.
Where do you get it from?
Ulipata wapi? Utajibu mwenyewe.
I am pastor, founder.
Mimi ndo mchungaji mkuu hapa, mwinjilisti.
What did you find?
Hiyo utajaza mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say, center for the teaching and practice of Christocracy.
Kituo kwa mafundisho na kutenda mambo ya Kristokrasia.
So you can go back to your church
Ukimaliza rudi kanisani kwako sasa.
and say, we're becoming a center for the teaching and practice of Christocracy.
Unasema tunakuja kuwa kituo cha kufundisha na kutendea kazi Kristokrasia.
You can keep your name.
Baki na jina lako na cheo chako.
Can still be the pastor or the bishop, the apostle.
Utabaki kwa askofu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, vyote baki navyo, lakini badilisha unavyohubiri.
But your teaching must change. Hallelujah.
Amina.
So by this time next year, there will be thousands that you have touched.
Mwakani majira kama haya watu maelfu watakuwa wameguswa kupitia wewe hapa.
Don't be selfish.
Msiwe na ile roho ya ubinafsi wa lukole la wachungaji.
Don't be self-centered.
Msiwe na roho ya ubinafsi na uchoyo na umimi.
By the way, the more you do, the more you're blessed.
Unapofanya vitu vizuri unazidi kubarikiwa zaidi.
Now you can ask John Kapeta, has he become poorer than he was before?
Huyu jamaa tangu aanze kuwa kuseka amekuwa masikini, anazidi kusonga mbele na utajiri wake.
Or has he become richer?
Kila siku anabadilika, mchuzi unaongezeka.
Has he become weaker than he was before?
Je, amekuwa muovu? Hapana.
Or has he become stronger?
Anakuwa mchuzi unazidi kuongezeka kwenye mfuko wake.
Well, the reason I say that because he does go to places
Sisemi kwa sababu ameenda maeneo mengi, anatembea maeneo mbalimbali.
across the region. We got to take over Tanzania.
Lazima Tanzania tuipeleke kwa muda mfupi.
We got to take over Kenya,
Kenya na Waganda waliokaa pale, nyinyi mchukue kwenu.
Zambia, Malawi, DR Congo, the largest nation in the region.
Zambia, Malawi na hapa Dar es Salaam tupateke. Jamani, DRC ndio kubwa kuliko yote hapa Afrika, mpateke mji kwa mji, kitongoji kwa kitongoji.
City by city, community by community, and say that we are coming with a revelation, an insight.
Tuseme tunakuja na mafunuo na mtazamo.
Don't worry about your church.
Usihangaike, kanisa lako hata ligusa.
I bind the spirit of competition.
Hiyo roho ya mashindano, wachungaji kwa wachungaji.
Competition.
Yes sir, mashindano inaitwa mashindano.
I should have, okay, teach me that.
Yes sir. Yes sir, mashindano.
Competition. Oh, my church is bigger than your church.
Kanisa langu ni kubwa kuliko la kwako.
I can speak better than you speak.
Naongea kuliko wewe.
Even I lay hands and they fall down.
Na vyombo vya nguvu kuliko vyako wewe.
After they finish falling down, what do they get up to do?
Umesemaje?
You go down.
Pokea. Pokea. Nikifanya anadondoka.
After you get up, what do you do?
Sasa ukiamuka umepata nini? Umeumia tu mgongo.
Satan laughed.
Sitaenda kucheka.
They said they fell last week.
Mwaka jana ulianguka, juzi ulianguka.
They fell last month. Last year they fell. And they remained the same.
Na jana ulianguka na leo utaanguka.
It shall not be over you.
Haitakuwa hivyo kwako leo.
I lift up my hand to pray that you shall teach and show to people that you have the ability of Jesus.
Ukianguka utasimama vizuri. Utafundisha kwamba una uwezo wa Kristo, utafanya vitu vinavyoonekana.
And then you start doing something. You talk more about it tomorrow.
Nitaongea hiyo kesho zaidi.
But today I wonder if you're getting anything.
Sijui leo umepata kitu jamani hapa kabla tujaenda kwenye chakula.
Because as I speak, my spirit boils and my blood boils inside of me.
Mimi nasikia ndani nabubujika, sijui umepata kitu hapa.
The enemy must see the glory of God.
Lazima shetani aone badiliko katika maisha yenu.
He must see the power of God, the anointing of God through your life.
Aone nguvu ya Mungu nanyi. Mafuta ya Bwana kupita maisha yenu.
Because I've been in the kingdom for a while, people usually say, oh, he's going to bring it, bring it, bring it to me.
Amekaa kwenye utumishi. Wanasema leta, leta, leta kwangu.
It's right here in you.
Ni kiko kwenu hapa sasa.
Church yourself say, it's in me.
Sema ni kiko ndani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I was in your several people visiting from Uganda.
Kuna watu walitembea kule New York kutoka Uganda.
About 3 apostles and bishops.
Alipata watumishi kutoka Uganda,
They came to a meeting and visited with me.
wakaja kule kwake New York.
Said, we would like to be involved.
Wakasema tunataka kuwa pamoja na wewe, lakini tuna shida moja.
He said, we have one problem. They said, if we become involved in this, the people that knew you, because I've been in Uganda since 1994,
Je, tukiwa pamoja na wewe? Yeye amekwenda Uganda, amefanya mkutano mingi kule tangu mwaka 94.
they say, we don't want you
Hatuhitaji wewe
to associate
ushirikiane
with our papa
na papa yetu papa.
as if I'm a product to be sold.
Yaani wameoneka kama ni mradi kwamba ukishikana na papa ndio umemaliza kila kitu.
As if I'm a toy to be sold.
Ambao kama mimi nimefundisha.
He said, that's ours.
Nikasema hicho cha kwetu.
They said to me, what do we do?
Tukasema tufanye nini?
I said, I'll be in Uganda in January.
Nikamwambia nitakuja Uganda Januari.
I make it plain that the revelation of the kingdom
Niweke mpango kwamba ufunuo kwa ufalme sio wa mtu binafsi.
is not personal. Bishop, it's not a private interpretation.
Sio binafsi, sio binafsi.
I don't own Christocracy. I only teach the revelation.
Mimi nakufundisha jambo zuri na nitakuja nionyeshe katika utendaji katika nchi yako, na hutaaibika, na wewe utaaibika, na wewe utaaibika.
And I want to practice the revelation. And I want to put the enemy to shame. So must you. I said, so must you. Do you know where that came from? It came from a spirit of poverty.
Inatokana na roho ile ya umaskini inayotawala mtu.
Because I've been around.
Kwa kuwa nimekuwa mahali pengi,
We've been in one of the largest nations of the world, India.
amekwenda kwenye nchi ambayo ni kubwa kuliko zote na India.
I'm talking some practical things.
Sasa naongea ambayo amefanya katika mataifa.
Just to regulate and clear your mind.
Nataka kubadilisha ufahamu, sikiza.
This is of no private interpretation.
Hii, sikiliza vizuri.
It's for everyone.
Ni kwa kila moja.
They said, we will put up your sign.
Toweka utaratibu.
And I went to India one time.
Alienda India
I went to 5 states.
kwa majimbo matano.
I saw more sign with my name.
Akakuta jina lake limeandikwa mahali pengi.
He said, what is this for?
Nikasema maana yake nini?
He said, because you are the one we follow.
Wakasema, sisi tunakufuata wewe.
I said, really?
Nikasema ni kweli?
You ready to practice?
Mnataka kufanya anachokifanya?
He said, well, because we believe when you see your name and you see your sign, you send us money.
Kwa sababu ukiona tumeweka jina lako nini, unatumia sana hela kwa wingi.
Spirit of poverty.
Roho ya umasikini. Walikuwa wanatumia nembo yake kupata hela kwa wingi kule India.
I'm not going around to buy churches.
Mimi siendi kununua makanisa ya watu tafadhali, siendi.
The church belongs to Jesus.
Kanisa la Kristo.
And because I am in Christ, I'm a part of every true church.
Na mimi kwa kwani niko ndani ya Kristo. Niko sehemu ya kanisa lote ambalo liko kweli na la hai.
Ignorance.
Kutokujua.
Paul said that God winked at.
Bwana hakuangalia siku za kutokujua.
He said to the Greeks, he said, God winked at ignorance.
Mungu hakuangalia wakati wa kutokujua.
But now, God has revealed himself, his son Jesus Christ.
Lakini sasa Bwana amejionyesha kwetu kupitia Kristo Mwokozi.
No one that practices Christocracy can ever remain poor.
Hakuna mtu ambao anaweka matendo mambo ya Kristo akaendelea kuwa masikini. Hiyo haitakuwepo na hajawahi kuiona.
Write it down.
Liandike hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Christocracy has to do with the kingdom and the authority and the power
Lazima uwezo na nguvu na mamlaka na kutawala vya Mungu avikiachia kwa watu.
of God released to man. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
The only thing that our hands are not open.
Kwa nini mikono yetu bado haijafunguliwa?
The last several weeks, God has been teaching me something.
Mungu alikuwa ananifundisha kitu katika wiki kama mbili zilizopita hapa,
Something that has been in the book that many did not understand.
ambacho kilikuwa cha muda.
Jesus did not come to distribute food.
So what? Say that again.
Jesus did not come into the world to distribute food,
Yesu hakuja duniani kusambaza chakula,
but to make people to produce food.
lakini amekuja watu wasambaze chakula. Sio yeye.
I have over 1,500.
What said that?
1,500 people call me.
Ana watu zaidi ya 1500 wanampigia masimu kwenye Facebook, mitandao, Instagram.
Facebook, Instagram. When I started explaining
Nilipoanza kufafanua hili
in John chapter 6,
katika Yohana sura ya 6.
how much time do we have? After 2.
Praise the Lord.
Tuna muda kidogo, alafu tukisema chakula cha mchana atarudi baadaye.
I don't want to weary you.
Hataki kuwachosha, anataka mwe vizuri.
I want you to be fresh. Hallelujah.
Muda sio mrefu tunaenda kwenye chakula kidogo, tutarudi baadaye.
The Bible says, a place that you taught in John chapter 6.
Katika Yohana sura ya 6
It had to do with the feeding of 5,000 men beside women.
alilisha watu 5,000,
Literally thousands of people.
watu 5,000,
5,000 men
wanaume 5,000,
beside women and children.
usihesabu wanawake.
Jesus said to his disciples,
Yesu alisema
we must not send them away hungry.
tusiwafukuze na njaa.
John chapter 6, verse 1, 2, 3.
Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza,
Read it out.
kwanza 2 na 3.
But I want to explain. Don't worry about it. Just listen that that's what it says.
Utasoma, andika tu, nipe masikio kabla sijamaliza.
He said, they've been with us all day.
Amesema wamekaa nasi muda wote, usiwafukuze na njaa, watazimia njiani.
You cannot send them back hungry. They will faint on the road. So the disciples, like the church, said, Jesus, are you sure you're thinking right?
Wanafunzi kama kanisa wakamwambia Yesu, una kweli unachosema ni kizuri?
Where shall we get
Tutapata wapi chakula?
food to feed these many people?
Tutapata wapi chakula cha kulisha watu hapa nyikani?
There's no shops here.
Hakuna supermarket hapa,
There's no farm here.
hakuna sehemu yote ya kilimo.
How are we going to feed them?
Tutalishaje utitiri wa watu hawa?
Let's send them away.
Wafukuze waende zao.
Jesus said, you cannot.
Yesu akasema hatuendi hivyo.
It is late.
Watu wameenda.
Then Philip showed up and said, Lord,
Filipo akamwambia, Bwana,
200 pennies worth. A penny will be about maybe
ni tuna vipeni vidogo vidogo, yani
$1,000 equivalent,
vishendi vidogo, hata vifiki dola 1,000, hata vifiki milioni ya shilingi, havifiki peni, hapana.
or a million Tanzanian shillings, one. Multiply that by 200.
Haya, pigisha hiyo kwa mara mbili, ni kwa ni hela nyingi.
Lots of money. That would not even buy for someone to have a little.
Hawawezi kununua hata kile kitu kidogo.
And you're telling us to feed them.
Unatuambia tuwalishe, hela inatoka wapi?
Where is the money? Hallelujah.
Sema amina.
So the Bible says,
Biblia inasema hivi,
and then Andrew turned to the other side.
Andrew akasema
Andrew and Philip were what we call diplomats and protocol
na Filipo, tunaita wale wa diplomati wanaozingatia itifaki ya Yesu,
for Jesus. Bishops, you have your protocol. Pastors have your protocol.
wana maaskofu,
People that attend to you personally and help carry it out.
watu wanapokuja kukuona wanakutana na mtumishi, pita hapa.
We read in the book, so was Philip, so was Andrew.
Kwa hivyo Filipo na Andrew hao wawili
Among the 12, they always have the ears of Jesus.
walikuwa anasikia Yesu anasema nini kinatakiwa nini.
So the Bible said, Andrew turned around and said, Master, we only have 2 fishes and 5 little loaves of bread.
Biblia inasema akageuka Andrea akasema, Baba, tuna samaki hawa na mkate.
I taught this in the church a few weeks ago.
Niliwaambia kanisani wiki mbili zilizopita,
As of yesterday, 2,700 people
alikuwa na watu 2700 kwenye kanisa lake.
said to me,
Alimuuliza,
are you sure you're teaching the right doctrine?
Papa, unahubiri kitu cha kweli au unatudanganya hapa?
And I have over 5,000 that say, how did this happen and how could we have been ignorant of this for so long?
Na hii ilitokeaje? Na wakamuuliza, kwa nini tumekuwa kwa kutokujua kwa muda mrefu kwa kiwango kama hiki?
So 5,000 versus 2,000.
Watu 5,000 jumuisha 2,000.
So that means God is still true. So the Bible said, Jesus says, give them to eat.
Bado Mungu ni mwaminifu. Yesu akasema, wapeni wale, leta ile mikate na vyakula.
He said, bring the 5 loaves and the 2 fishes. The Bible said Jesus took it up and blessed it.
Akavibeba Yesu akavibariki.
Hallelujah.
Sema amina.
I show to people in the scripture, say, Jesus did not feed the people.
Yesu hakulisha watu.
So after he broke 1/12
Alipomaliza kuvunja kile cha kwanza cha samaki kile,
of the fish, he put it in the hand of the disciple.
akamkabidhi moja.
Amen? Well, that's what the Bible said, King James.
Biblia inasema hivyo, ni Biblia hiyo, ni Biblia hapo maandiko.
And then he asked the people to sit in hundreds or thousands, whatever.
Na akasema mkae katika makundi mazuri.
He said, you feed them.
Sasa akasema muwalishe.
Hallelujah. The bread also,
Akavunja mkate,
5 little loaves. 5 little loaves of bread.
mikate Mitano.
He cut them
Kafanya fanya hivi,
and put it in their hands.
akaweka mikononi mwao, nenda walishe.
Said, go and feed them. Hallelujah.
Haleluya.
You read the scripture, right?
Soma maandiko vizuri.
The scripture said that 5,000 men ate
Watu 5,000 walikula.
from the little 1/12 of a piece of fish
Walikula kutokana na kale kasamaki kadogo kale na kamkate kadogo kale, 5,000 walikula.
and 1/5 of the loaf of bread.
Watu walikula wote.
I asked the question,
Nauliza swali,
who multiplied the bread?
nani alizidisha au aliongeza mikate?
Who multiplied the fish?
Nani aliongeza mikate?
Now let me ask you, who did it?
Nani aliyefanya?
Who did it?
Nani? Ongea kwa sauti ya kusikie.
God.
They are saying God.
You're wrong.
Umekosea hapa. Nani?
Hallelujah. I'm told I must end soon.
Okay.
Who multiplied the fish? Who multiplied the loaf?
Nani alizidisha mikate?
In whose hands were the fishes and the loaf?
Samaki walikuwa katika mikono ya nani?
In Jesus' hand?
Katika mikono ya Yesu.
Whose hand?
Mikono ya nani?
Who served?
Mikono ya nani?
So the disciples multiply the fish and the bread, and 5,000 ate them.
Ndio. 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 Ndio.
Hallelujah.
Sema amina.
Say, Lord, have mercy on us.
Mwambie Bwana unisamehe, unihurumie.
Have mercy on us.
Unihurumie Bwana.
Because some of us will say, this is too little.
Wanasema hiki hakitoshi.
I can't even disgrace myself.
Siwezi kujaibisha kwa kugawia watu kitu ambacho hakitoshi mikononi mwangu.
I'm not going to make a mockery of myself.
Sitaaibisha watu wasema kwamba hii naweza kugawia watu haka.
This little piece of fish, I'm going to start
Nitaanza vipi?
giving to 5,000.
Nilishe watu 5,000 hakaliko niachia mkononi mwangu. Subutu.
What if it doesn't multiply?
Inakuwaje kama itakataa kubadilika?
There will be a mob.
Itakuwa
People will jump up, man, strong man.
watu watanirukia.
But he took the disciples to believe in Jesus.
Lakini alichukua wanafunzi.
How many of you believe in Jesus?
Wangapi wanaamini Yesu Kristo?
Lift up and say, I have the capacity
Inua mikono yako, sema nina uwezo wa Yesu.
of Jesus. Say, Jesus, trust me.
Sema Yesu ananiamini.
Come on, say, Jesus, trust me.
Yesu ananiamini.
Say, Jesus, trust me.
Yesu ananiamini.
He has put in me his ability and his capacity.
Ameniweka ndani uwezo na uwezo wa kufanya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
I said, shout hallelujah.
Sema haleluya.
You must operate in Jesus' strength.
Wapendwa, tujifunze kufanya kazi na Yesu ndani yake.
Your strength is too small.
Usitumie nguvu zako, hazitoshi.
Your eyes see so little.
Macho yako ni madogo kuona, mwili wako hauwezi, lakini tuguse kutoka kwake.
Your body feels nothing. But we must tap into Jesus. The reason Jesus came physically on earth was to give us his capacity
Ni sababu Yesu alikuja hapa duniani atupe uwezo, atuwezeshe Kristo tuwe kama yeye.
so we can become like him. Let me repeat myself.
Nirudie leo.
So at the resurrection, Jesus says, the same way my Father sent me,
Alipofufuka Yesu alisema, kama Baba alivyonituma nami nawatuma.
I have sent you. You bind on earth shall be bound in heaven.
Unachofunga hapa duniani kitafungwa duniani, unachofungua kitafunguliwa.
What you loose shall be loose. Matthew chapter 16, verse 19.
Mathayo 16:19.
Hallelujah.
Sema amina.
Do you know what?
Unajua kwa nini hatuamini hayo?
We don't believe there will be a revolution.
Patakuwepo mafanikio.
I keep saying that there will be a major revolution when we begin to believe.
Kuna kuja kutembelewa hapa, mabadiliko ya mapinduzi.
Let's stand together.
Tusoma kwa miguu yetu.
Say, oh God of heaven.
Simama, soma kwa miguu, soma kwa miguu.
Say, oh God, what you have and who you are.
Naamini watu ulicho nacho na jinsi ulivyo.
Say, Father, in the name of Jesus, release me from myself to yourself.
Baba, katika jina la Yesu nifungulie kutoka kwangu kwa ajili yako.
Let's begin to pray.
Anza kuomba sasa, inua sauti yako.
I know Satan.
Anza kuomba kwa lugha, inua sauti yako kila moja, anza kuomba.
Oh God of glory, we come together in your presence.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba sasa, anza kuomba.
We come, Lord Jesus, in this meeting.
Kila moja anza kuomba, anza kuomba.
Lord, not to waste time.
Anza kuomba, hatumalizi muda hapa.
We come, Lord, Because we believe in your word.
Anza Kuomba. Tumwamini Bwana.
We believe in the revelation.
Tuamini Bwana.
We believe you're the King.
Inua sauti yako mtumishi wa Mungu mwenzangu.
We believe you're the Lord.
Inua sauti yako mtumishi wa Mungu.
He came, O God of glory.
Umwambie Bwana unaweza yote.
Quicken us.
Anaweza kutusaidia.
Move in us.
Inua sauti yako mwambie atubadilishe katika ufahamu na utendaji wetu.
Holy Spirit of the living God. Your word is true. Help us, Master.
Bwana tusaidie.
For we must teach.
Tusaidie, tufundishe.
We must practice.
Tufanye kile kinachotakiwa.
We must believe you.
Tuamini Bwana katika jina la Yesu.
Lord, in the name of Jesus, we cry this afternoon.
Anza kuomba hapo ulipo dakika mbili kabla umwambie Mungu unisaidie.
Say, oh God, strengthen us. Change our thoughts. Change our lives.
Badilisha maisha yangu.
We release ourselves. We will take the steps.
Nifungue Bwana. Nifanye hatua.
We will do what we must do according to your word, that your name might be glorified.
Tutafanya kile kinachotaka kufanyika kutokana na neno lako. Jina lako itatukuzwa.
Father, we present ourselves this day, oh God, in this city, in this nation, in this world, Lord Jesus.
Baba, tunasema asante siku ya leo Bwana, katika mji huu, katika nchi hii, katika watu wako hao,
We want to see your glory, Lord Jesus, in our lives.
utukufu wako uonekane Bwana katika maisha yetu.
We thank you.
Tunakushukuru, tunalibariki jina lako.
We bless you, for you came to make us, came to establish in us, came to release us, came to anoint us, you came to equip us, that we might be your people.
Umekuja kutuweka, kutoa matatizo yetu, kutufungua, kutupaka mafuta, kutuweka vizuri ili watu wako.
So, Lord, take away the spirit of fear, intimidation, the harassment.
Ee Bwana, toa hofu na mashaka.